Biashara nzuri haianzi kwa mtaji mkubwa, bali inaanza kwa rasilimali ambazo ulizo nazo. Inaanza kwa wewe kuwa na mtazamo chanya kuhusu kile ambacho ulichonacho. Mara nyingi napenda sana kuwashauri wazazi, walezi na watazamaji wangu wa chaneli ya Moyo wa Malezi kwamba unapotaka kuanza biashara, yani jinsi ya kuanzisha biashara. Ukitaka kuanza biashara, hakikisha unatambua kile ulichonacho. Ni kitu gani wewe unakipenda katika maisha yako? Hiyo ndio biashara. Biashara sio lazima uwe na mtaji mkubwa, eti useme kwamba lazima uwe na mamilioni ndio uanze. Unaanza na kile ulichonacho, hasa kwenye vipawa vyako. Leo tutaenda kuzungumzia vipaji vya aina nne ambavyo mtu labda unaweza ukawa navyo vikakusaidia kuanza biashara. Hivyo ni vipawa ambavyo unakuta watu wengi wanavyo, wanawake kwa wanaume. Kwa hiyo unaweza ukavitumia hivi vipawa vikakusaidia sana kuanzisha biashara. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi, kwa sababu tunashirikiana kukuletea maarifa sahihi kwa ajili ya maendeleo ya familia yako na watoto kwa ujumla. Karibu na tuanze. Kipawa cha kwanza kabisa ni upishi. Hebu jiulize, je, unajua kupika vizuri? Kama unajua kupika vizuri, hiyo ni biashara moja kubwa sana, tena biashara poa sana. Hii biashara inawafaa wanawake na inawafaa wanaume. Yaani kama unajua kupika, unaweza ukaanza na majirani zako. Unapika chakula kizuri, unawasambazia. Unatengeneza bites nzuri, unawasambazia. Watu hawana vitafuno, wanahangaika kutafuta vitafuno kwa ajili ya chai asubuhi. Anza kupika. Ebu andaa, tengeneza chapati nzuri, mandazi mazuri, sambusa, kababu. Tengeneza vitu ambavyo unavipenda. Unajua kabisa hiki kitu nimekitengeneza kwa moyo wote. Unaweza ukapika chakula kitamu, pilau tamu. Unaangalia labda kuna mafundi wanajenga, unaanza nao. Jamani, nina pilau nzuri, nina ugali dagaa mtamu sana jamani. Wanakupa oda asubuhi, unaamka mapema, unazunguka unatafuta oda zako. Ukishapata oda zako unakuja, unaenda dukani, kama umepewa labda watu wanataka ugali dagaa. Moja kwa moja unaingia, unanunua unga, unanunua dagaa, unanunua viungo, unakuja unatengeneza ugali kulingana na idadi ya wateja wako ambao wamekuagiza. Unaanza hapo. Utashangaa unaanza kupata oda kubwa kubwa, oda kubwa kubwa. Mwisho wa siku unakuwa unajitangaza kwenye mitandao ya kijamii, mpishi maarufu, nina uwezo wa kupika chakula kitamu, bei maelewano, njoo tukupikie vizuri, kwenye sherehe, kwenye nini. Unajikuta umeanza kupata oda mbalimbali kwenye masherehe, unaanza kupika chakula, mwisho wa siku, yani unafanya biashara, unafanya kazi mpaka unazidiwa, unaanza na kuajiri watu wengine na unaanza kuwa mtoaji wa fursa. Anza hapo, usikate tamaa kwamba hauna mtaji. Anza kama una kipaji cha kupika, anza kupika sasa. Kipawa namba 2 au biashara namba 2 ni ushonaji. Huu ni mwanzo kabisa wa studio mpya, studio ya kimataifa. Jamani, kama wewe una kipaji cha kushona, hiyo ni biashara moja nzuri sana, yani biashara pambe sana. Ni biashara ambayo inaweza ikakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Sema tu unatakiwa uwe na maarifa. Ujue kabisa kama wewe unajua kushona, ujue kabisa sasa mimi ninajua kushona, ujitengeneze. Yaani ujitengeneze kwa level kubwa. Unaweza ukaanza kidogo kidogo kama fundi cherehani tu wa kawaida unashona, lakini unaanza kujitangaza. Unaanza kutafuta watu wa kuwashonea nguo, watu ambao ni watu wa level za juu. Anza kuwashonea wasanii, anza kuwashonea viongozi mbalimbali. Unakutana na mikutano, unawaambia jamani, mimi naweza kushona nguo za, yani nakushonea nguo hata ukienda sehemu fulani umeenda kutangaza au kunadi sera, watu wanakuelewa. Nashona mitindo mizuri, unaanza kuwa unatafuta mitindo kwenye website mbalimbali, unaingia kwenye mitandao, unaangalia mitindo mizuri, unaweza kushona, unawatumia kwa mfano kama ni wasanii, unatafuta, unatengeneza ma groups, unakuwa katika zile group, unaposti, ninashona nguo za kike, nashona nguo za kiume, nashona nguo nzuri. Kama wewe ni fundi wa kike, unaweza ukaji specialize, ukahakikisha kwamba wewe unawashonea wanaume. Wewe ni fundi wa kiume, washonee wanawake. Unajua kwenye jinsia tunatofautiana sana. Wanawake wanapenda kuhudumiwa na wanaume na wanaume wanapenda kuhudumiwa na wanawake. Kwa hiyo sasa wewe kama ni wa kike, washonee wanaume uone. Utafanya kazi mpaka utachoka. Maana yake ni kwamba watakuwa wanakuamini. Wanafika pale wanakukuta fundi ni wa kike lakini unawashonea wanaume.
Kipawa namba 3 ni malezi. Je, wewe mwenyewe unawalea watoto wako vyema? Kama jibu ni ndio, hiyo ni biashara tayari. Unaweza ukaanzisha daycare nyumbani kwako. Yaani ukaanzisha nyumbani kwako pale pale ulipo. Unawatangazia majirani zako kwamba mimi ninalea watoto, ninaweza kuwasimamia watoto, wewe ukiwa umeenda kazini, mimi nitamsimamia mtoto wako. Mpaka utakapotoka kazini utamkuta akiwa salama. Unaelewana naye bei. Unapanga wewe mwenyewe bei. Wazazi wanakuja tu wanakuachia watoto wanaenda kazini. Wewe kazi yako kuwapikia vizuri, kuwaogesha, kuwaweka katika mazingira salama. Unaanza kidogo kidogo, mwisho wa siku unashangaa umefungua daycare kubwa, umepata eneo, umejenga na umeanza kuendelea. Unaanza kidogo kidogo na daycare ya nyumbani, mwisho wa siku unajikuta unapata daycare kubwa, hata kuanzisha shule. Una uwezo kama unapenda watoto. Hii ni biashara moja nzuri nzuri sana na inalipa. Watu ambao wameshaifanya wanaweza wakawa mashahidi wa hiki ninachokizungumza. Kipawa namba 4 au biashara ya 4 ni kuhusu kilimo. Je, unapenda kulima? Kama wewe ni mpenzi wa kulima, yani unapenda katika moyo wako, yani una interest ya kulima, yani unajisikia vizuri unapokuwa unalima, unapokuwa shambani. Hiyo ni biashara moja kubwa sana. Ifanye kwa weledi, ifanye kwa ustadi. Unaweza ukaanzisha kilimo, ukawa unalima mazao organic. Yaani mazao yako ni mazao ambayo wewe hauweki kemikali wala hauweki sumu kwenye yale mazao. Unalima mazao, unatumia njia za asili, unatumia mbolea za asili. Watu wengi wanapenda vitu asili. Watu wanapenda kula afya, hawataki kula sumu. Kwa hiyo ukajispecialize, yani ukajitofautisha na wakulima wengine. Ukawa unalima, unatumia mbolea za asili, unatumia dawa za asili, unaweka dawa ambazo zinaua wadudu, lakini zile ambazo umetengeneza wewe mwenyewe kutumia mimea, kutumia vitu mbalimbali ambavyo ni vya asili. Unakuwa mbunifu, unajifunza. Maarifa yapo kwenye vitabu, maarifa yapo kwenye kujifunza. Jifunze kuhusu kilimo kama hiyo ni talanta yako au wewe ni mpenzi wa kulima. Hiyo ni biashara moja nzuri sana. Utafanya biashara na watu wakubwa, utafanya biashara na hata watu wa nchi zingine huko watakuwa wanapenda mazao yako kwa sababu wanaamini kabisa watakuwa wanaona. Unawaonyesha kwenye mitandao ya kijamii, unawaonyesha ukiwa shambani, unawaonyesha ukiwa unamwagilizia mbolea, unawaonyesha ukiwa unamwagilizia dawa. Yaani watu wanaona kile unachokifanya. Unapata oda mpaka unazikimbia. Hiyo ni biashara moja poa sana. Anza kilimo kama wewe ni mpenzi wa kulima. Kama wewe ni mzazi au mlezi, kuna nafasi moja ambayo haujawahi kupewa kutoka kwenye vitabu. Nafasi ya kuwa wewe chanzo cha mabadiliko ya familia yako. Bila shaka, inawezekana umechoka na mishahara midogo, umechoka na biashara za kuungaunga. Leo unataka mabadiliko, nafasi ipo. Wewe unaweza ukawa chanzo cha mabadiliko ya familia yako kuhusu kipato kwa kuanzisha kitu ambacho unacho katika mazingira yako. Bila shaka una kiu ya kuanza upya, kwa sababu ninafahamu kabisa utakuwa umechoka na hali ulionayo na sasa unatamani kuleta mabadiliko. Karibu Moyo wa Malezi, mahali ambapo tunatengeneza jamii yenye ustawi ambayo inaweza kutengeneza familia nzuri na kuwaweka watoto katika misingi imara. Andika vitu vitatu ambavyo unavipenda, ambavyo hivyo vitu vitatu watu wanakusifia navyo. Hiyo ndio biashara yako, anzia hapo. Unaweza kuanzia hapo. Katika sehemu yetu ya pili, tutaenda kujifunza au kuangalia jinsi ya kuanza biashara kwa mtaji mdogo bila kukopa. Lakini tunataka kusikia pia kutoka kwako. Ni vitu gani ambavyo unavipenda, ambavyo watu wanakusifia navyo? Hapo hapo ndipo unaweza ukaanzia. Andika vitu vitatu tu ambavyo wewe unavipenda, ambavyo yani watu wengi wanakusifu kuhusu hivyo vitu vitatu. Wakikuona tu wanakusifu, wewe kitu, aise wewe uko hivi, aise wewe ni mzuri. Unajua hapo unafaa masuala ya urembo. Kwa hiyo andika vitu vitatu, ukiandika vitu vitatu ambavyo watu wanakusifia navyo, weka kwenye sehemu ya comment, na sisi tutakushauri biashara sahihi ambayo inakufaa wewe uweze kufanya. Asante sana. Bila shaka umejifunza kitu kipya siku ya leo. Usiache kushare, usiache kulike, usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi ili uwe wa kwanza kupata dondoo za video zetu pale tunapokuwa tumeupload. Kwa Kwa pamoja tunaweza kulea familia yenye malengo, familia yenye mafanikio na watoto ambao wanakuwa na ustawi. Asante kwa kuwa mmoja wa familia ya malezi. Mungu akubariki. Tutakutana kwenye video inayofuata ambapo tutaangalia mtaji wa kuanzisha biashara ambao ni mdogo bila kukopa. Karibu, tukutane kwenye video inayofuata. Asante.